Mtazamaji wa ITV, ni muonekano wa kituo cha mabasi cha Mbezi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kituo hiki siku ya leo kinaanza majaribio ya awali kabisa kabla ya kituo hiki hakijazinduliwa rasmi na kuanza kutoa huduma zake kwa mabasi ya mikoani na nchi jirani, ambapo siku ya leo kituo hiki cha Mbezi cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani kimeanza majaribio, na kama unavyoshuhudia hapa kituo hichi bado kinaendelea na harakati za ujenzi. Mafundi ujenzi bado wanaendelea katika kituo hiki, wanaendelea na shughuli mbalimbali za ukamilishaji wa kituo hichi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha maeneo yote ya kituo yanayopaswa kukamilika na kukamilishwa kwa wakati ili kuweza kutoa fursa kwa watumiaji wa kituo hiki kuweza kufahamu ni wapi wanapaswa kukaa, ni wapi wanapaswa wasikae, ni mabasi yanapaswa kukaa maeneo gani, mabasi yanapaswa wapi yasikae. Na siku ya leo kituo hiki cha mabasi Mbezi kimeanza majaribio, na kama hapo anavyoshuhudia mtazamaji wa ITV, haya ni baadhi ya mabasi ambayo yamepata nafasi kuja kwenye kituo hiki kwa lengo la kufanya majaribio. Majaribio haya yanatoa kiashiria kwamba siku za hivi karibuni au zimesalia siku chache kituo hiki kianze sasa kutoa huduma rasmi kwa mabasi ya mikoani na nchi jirani. Lakini bado kituo hiki kinaendelea na maendeleo ya ujenzi kama unavyoshuhudia hapa, mafundi mbalimbali bado wako hapa, lakini pia vile vile Watanzania mbalimbali wamekuja kwenye kituo hiki cha Mbezi kwa lengo la kuweza kushuhudia harakati za ujenzi wake kimefikia wapi. Na hayo ndo mabasi mbele yetu hapo kama unavyoyaona, ndivyo yatakavyotakiwa kuegesha mara baada ya kituo hiki kitakapokamilika. Kikamilika, mabasi yanapaswa kuegesha kwa namna hii, na siku ya leo wako kwenye zoezi la majaribio kama unavyoshuhudia, tengenezwa katika muundo wa kisasa kabisa. Ni kituo ambacho kimejengwa mithili ya kileo au kisasa kwa lengo la kuweza kuchukua idadi kubwa ya mabasi. Mabasi yote yatapata maeneo ya maegesho. Hayo ni baadhi ya mabasi ambayo yameegesha hapa, ndio ndivyo muonekano unavyoonekana.